Rais Donald Trump anazidi kuzongwa na wimbi la lawama wakati siku zikihesabika kabla hajakabidhi madaraka mwezi huu. Amekuwa akipingana na matokeo ya uchaguzi, lakini madai yake ya wizi wa kura yamekumbana na upinzani kuanzia kwenye chama chake cha Republicans, mahakamani na hatimaye bungeni. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Washington, Trump ameonekana kuchutama sasa.
Now Congress has certified the results.
Congress wamethibitisha matokeo, hivyo sasa uongozi mpya utaapishwa Januari 20.
A new administration will be inaugurated on January 20th. My focus now turns to it will be inaugurated on January 20th.
Nitahakikisha ubadilishanaji wa madaraka unafanyika kwa taratibu zote.
My focus now turns to ensuring a smooth, orderly, and seamless transition of power.
Kauli ya Trump inakuja saa kadhaa baada ya kutokea kwa vurugu zilizofanywa na wafuasi wake bungeni, lakini yeye anaonekana kutowaunga mkono.
The demonstrators who infiltrated the Capitol have defiled the seat of American democracy.
Waandamanaji waliovamia baraza wameitia doa demokrasia ya Marekani, na kwa wote waliohusika kufanya vurugu na uharibifu hawaiwakilishi taswira ya nchi.
To those who engaged in the acts of violence and destruction, to those who engaged in the acts of violence and destruction, you do not represent our country.
Wale wote mliovunja sheria mtashughulikiwa.
And to those who broke the law, you will pay.
Idadi ya watu waliofariki dunia kutokana na vurugu hizo imefikia watano baada ya kifo cha askari Brian Sicknick aliyejeruhiwa wakati akikabiliana na waandamanaji. Kutokana na Donald Trump kutuhumiwa kuchochea vurugu hizo, Spika Nancy Pelosi na kiongozi wa maseneta wa Democratic Chuck Schumer wamemshinikiza makamu wa rais Mike Pence na baraza lake la mawaziri kutumia katiba kumwondoa rais madarakani kwa kutomudu ipasavyo majukumu yake. Raymond Nyamwihula, Azam News.
Naam, na kwa kuzungumzia hilo ninaye hapa Abdul Shakur Abud. Huyu ni mhariri mwandamizi wa idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Abdul Shakur, ni taarifa za punde tu kwamba Trump ametangaza kuwepo kwa sherehe za kuapishwa kwa Biden. Hili limechukuliwa namna gani hapo Marekani? Japokuwa amesema kukabidhi madaraka kuko pale pale.
Naam, kwa hakika imetoka muda wakati alipokuwa akipinga matokeo ya uchaguzi, na kabla, ukikumbuka, katika kampeni aliulizwa ikiwa atakubali kukabidhiana madaraka kwa amani. Amekuwa akikataa kusema vipi atavyochukuliwa. Kwa hivyo tangazo lake hili watu walikuwa wakitegemea kwamba hatohudhuria sherehe hizo ambazo kawaida marais wote huhudhuria, isipokuwa tangu mwaka 1886 wakati wa Andrew Johnson ambaye ni rais mwingine aliyefunguliwa mashtaka kama yeye Trump.
Kutokuwepo kwake, kama itakuwa hivyo, kutaleta dosari yoyote kwa hali ya maisha ya sasa, ukiachiliwa iliyotokea miaka mingi iliyopita?
Haitoleta dosari yoyote kwa sababu hivi sasa makamu rais Mike Pence atawakilisha serikali. Utaratibu wa kukabidhiana madaraka utaendelea kama ulivyopangwa na kama katiba ya Marekani inavyohitaji. Rais mteule Biden atakula kiapo mbele ya bunge na amesema anataka kutoa hotuba pale pale mbele ya bunge kama ilivyo kawaida. Kwa hivyo hakuna kitu kitabadilika hata kama Trump hatokuja.
Abdul Shakur, ni dhahiri kwamba Mike Pence ambaye ni makamu wa rais na rais wake kama walikuwa wanasafiri kwenye boti moja na kila mmoja akiwa na fikra yake tofauti. Maelezo ya Mike Pence kwamba anaunga mkono ushindi wa Joe Biden, ni dhahiri kwamba walikuwa hawako sawasawa. Hili linaashiria nini? Waliamua kumwacha ama adhalilike na wao wabaki kupata ushindi wa mwishoni mwishoni kama hivi?
Kitu kilichotokea ni hatua ya Trump kuwahutubia wafuasi wake siku ya Jumatano wakati bunge lilikuwa linathibitisha matokeo ya uchaguzi na wale waandamanaji kwenda kuvamia bunge. Tukio hilo ndo limeharibu kila kitu, limefika ukingoni utawala wa Trump ambao ulikuwa ukiungwa mkono na Republican. Wa Republican wote au tuseme wengi wamejitenga kabisa na Trump, na kama inavyoonekana hivi sasa wengi vile vile wa chama cha Democratic na Republican wanataka Pence amuondoe madarakani kwa kupitia katiba, na spika wa bunge Nancy Pelosi amesema kwamba ikiwa Pence hatotumia katiba basi wao watafungua mashtaka bungeni.
Abdul Shakur, kwa hivyo tayari mambo yanakwenda, yanawezekana Trump akashindwa kumaliza muhula wake ipasavyo kwa maana ya siku zote mpaka kufikia Januari 20, endapo kweli atafunguliwa mashtaka na kuvuliwa mamlaka aliyonayo. Ni hivyo?
Inaweza kuwa hivyo, wakiwahi kwa haraka sana, wakiungwa mkono na Republicans wote, huenda Trump akaondolewa kabla siku zake za kutawala kumalizika. Hapo ogopa huenda akafanya jambo ambalo silo la kawaida na kusababisha hasara kubwa kuliko ilivyotokea. Ndio maana hivi sasa watu wanataka kuchukua hatua kuweza kumwondoa madarakani wakati huu.
Lakini wakati wanataka kumuondoa madarakani, punde tu kwenye hotuba yake ameelezea na akionekana anawaruka watu wote waliokwenda kufanya vurugu Capitol Hill kwamba yeye anawalaumu kwamba ile si uelekeo wa demokrasia za Marekani. Ni dhahiri kwamba anakwepa lawama hiyo. Watamchukulia hatua kwa kosa lipi?
Wanamchukulia hatua kwa uchocheaji wa ghasia, maanake yeye ndo alitoa hotuba akaambia wale waandamanaji uende katika maandamano kwenda kufika bungeni kueleza upinzani wao matokeo ya uchaguzi, lakini wale waandamanaji walipokwenda wakapindukia yale mambo yaliyoambiwa kufanya, wakavamia. Kwa hivyo anashtakiwa, akishtakiwa, wachambuzi wanasema ni kuhusiana na kuchochea ghasia. Na yeye bila shaka hii hali, ile hutuba aliyoitoa jana, manake aliitoa kupitia Twitter, ni kwamba inaonekana wachambuzi na washauri wa kadhaa wamejiuzulu katika ofisi yake, na kama tulivyosema mawaziri wawili wameondoka, amejikuta hana mtu mwingine aliyobaki, akaambiwa usipofanya hivi utajikuta katika hali nzito. Kwa hivyo watu wanaamini maneno aliyosema jana sio maneno yake ya dhati.